Filamu inaanza hapa, tunakutana na kundi la wanafunzi ambao walikuwa wanafanya safari kuelekea katika mji mmoja uliokuwepo Virginia. Ili kundi la wanafunzi kulikuwepo kuna bibie mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jane Shaw akiwa pamoja na mpenzi wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Darius, lakini pia kulikuwa kuna Adam, Mila, Gary pamoja na Louis. Ili kundi la wanafunzi baada ya kufika kwenye mji huu mdogo wa Virginia, huyu mama alijaribu kuwahasa na kuambia ya kwamba chochote atakachokifanya kwenye mji huu basi wasijaribu kabisa kuelekea kwenye mlima uliopo kwenye pori moja lililopo karibu na hili eneo, sababu sehemu ile ni hatari sana na hakuna mtu ambaye huwa anarudi endapo akielekea katika lile eneo. Bibi Jennifer baada ya kuambiwa yale maneno ya bwana pamoja na rafiki zake walielekea katika baa moja kwenye mji huu mdogo wa Virginia, ambapo hapa na kwenyewe kipindi ambacho alikuwa anapata moja moto moja baridi, kulikuwa kuna bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ned. Mzee huyu bwana naye aliweza kuwapa onyo ambalo alikuwa amepewa na yule bibi aliyekuwa mlinzi kwenye ile hoteli. Na kipindi ambacho alipokuwa anatoka bwana, mmoja kati ya hawa wanafunzi aliweza kumwona mwamba mmoja akiwa amesimama karibu na gari lao, na kama unavyoelewa tena wanafunzi wakiwa pamoja bwana, huyu mwamba kwa kuwa alikuwa amelewa, hivyo hapa aliweza kurusha chupa kwa yule mwamba, lakini pia kuweza kutoa maneno ya kashfa. Asubuhi na mapema bwana, bibi Jennifer kipindi ambacho alikuwa anafanya mazoezi njiani aliweza kukutana na bibie mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Edith. Huyu bibie ni princess. Ni princess ya ufalme gani? Nitakueleza hapo mbele. Lakini huyu bibie alikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa haongei, aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ruthi. Bwana, bibie Jennifer baada ya kuweza kufika hapa alipenda sana bracelet ambazo alikuwa anazitengeneza bibie Edith. Hivyo hapa akaamua kununua moja na kuivaa, na baada ya kuweza kurudi kwa wenzake wakaianza safari ya kuelekea kwenye pori ambalo alikuwa amekatazwa pamoja na wenyeji wa eneo hili ya kwamba wasiweze kusogea kabisa katika lile pori. Safari ya hawa wanafunzi katika hili pori, baada ya kuweza kutembea kwa muda kidogo, bwana, ghafla waliona gogo moja la mti likidondoka na kuwafuata sehemu ambapo walipokuwepo, na katika harakati za kuweza kujikomboa, mmoja kati ya mwanafunzi mwenzao aliyekuwa anajulikana kwa jina la Gary, bwana, aliweza kupondwa vibaya na lile gogo na kupoteza maisha pale pale. Wanafunzi hawa wakiwa bado wamevurugwa kutokana na kifo cha rafiki yao Gary, bwana, baada ya kutembea kwa muda wakajikuta ya kwamba tayari wameshapotea katikati ya huu msitu. Hivyo hapa kwa kuwa tayari ulikuwa ni wakati wa usiku, ikawapasa kuweza kuweka kambi mahala. Lakini baada ya kuweza kuamka asubuhi, bwana, sehemu ambapo alipokuwa wameweka kambi wakagundua kwamba mmoja kati ya rafiki yao aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mila ameweza kupotea, lakini pia hata simu zao na zenyewe hazipo. Lakini katika tafuta tafuta yao bwana, sehemu hii ambayo walikuwa wameweka kambi walifanikiwa kuweza kuona kibao kimoja cha kumbukumbu ambacho inaonekana kiliweza kuwekwa katika ile sehemu mnamo mwaka 1859, kikisema ya kwamba hii sehemu ni sehemu ya kumbukumbu ya watu waliokuwa wanajulikana kwa jina la Foundation, ambao walikuwa wanaamini ya kwamba Amerika itafikia mwisho wake, kisha wao watakuja kupata nafasi ya kutawala nchi ya Amerika. Yaani kwa ufupi, hii sehemu ilikuwa kama vile ya kumbukumbu ya watu ambao ni wana mapinduzi katika nchi ya Amerika. Ebana, hili kundi la wanafunzi kipindi ambacho walikuwa wanamtafuta rafiki yao Mila, kwa bahati mbaya Adam aliweza kukamatwa na mtego mmoja na kudumbukia katika shimo moja. Hapa ndipo hawa wanafunzi wakaamua kuondoka ile sehemu na kwenda kutafuta msaada, lakini katika zunguka yao bwana, sehemu moja walifanikiwa kuweza kuona banda moja, na baada ya kuweza kuingia mle ndani bwana, alifanikiwa kuweza kuona kuna simu nyingi, lakini pia kulikuwa kuna miwani, bila kusahau mabegi ya kutosha. Wakiwa bado wapo kwenye ile nyumba wakishangaa hivi vitu vimetoka sehemu gani, ghafla aliweza kuona watu wawili ambao walikuwa wamembeba mtaalamu wetu Adam, Jenny pamoja na rafiki zake. Baada ya kuweza kufika pale, kipindi ambacho alikuwa anawauliza hawa waungwana wamemtoa wapi Adam, lakini pia wao ni kina nani? Bwana Adam alifanikiwa kuweza kuchomoka sehemu ambapo alipokuwa amefungwa na kisha kumvaa mmoja kati ya hawa watu ambao walikuwa wamevalia maski na kumuua kwa kumpiga kichwa chake kwa kutumia gogo la mti. Lakini baada ya pale bwana, mmoja kati ya yule mtu aliweza kutoroka lile eneo, na wakiwa bado wanajiuliza bwana, watu ambao waliokuwa wamevalia maski kama hawa waungwana walizidi kuongezeka. Hapa ndipo kundi hili la wanafunzi wakaanza kuzitimua mbio, lakini bibie Mila kipindi ambacho alikuwa anamkimbiza mtaalamu wetu Adamu, kwa bahati mbaya aliweza kudumbukia kwenye shimo ambalo lilikuwa lina miti ambayo ilikuwa na ncha kali, na mtaalamu wetu Adamu baada ya kuweza kuona hili tukio aliweza kumkimbia mpenzi wake. Na bibie Mila kipindi ambacho alikuwa anajaribu kuweza kupiga kelele kuomba msaada, mmoja kati ya mtu aliyekuwa amevalia maski aliweza kufika pale na kummalizia kwa kutumia mshale. Lakini mbio za hawa wanafunzi bwana ziliweza kuishia ukingoni, kwani wote walijikuta wamenaswa na hawa waungwana ambao walikuwa wamevalia maski. Jane pamoja na rafiki zake baada ya kuweza kukamatwa Walipelekwa katika makazi ya hawa waungwana ambayo yalikuwepo katikati kabisa ya huu msitu, na katika hii sehemu kulikuwa kuna kijiji, lakini hawa watu ambao waliokuwepo wanaishi katika haya mazingira, ukiwaangalia tu unaona ni watu ambao wanahitaji shali kila muda. Na Jane pamoja na rafiki zake walifanikiwa kufikishwa katika mahakama ya hawa waungwana, mahakama ambayo ilikuwa inaongozwa na kiongozi wa hii foundation aliyekuwa anajulikana kwa jina la Venable. Lakini bibie Jane akiwa sehemu hii, bwana, alifanikiwa kuweza kumuona bibie Edith pamoja na Ruthi, watu ambao aliokutana nao asubuhi ya siku ile kabla hawajapanda katika huu mlima. Ebana, Venable ambaye alikuwa ni kiongozi wa hii foundation, kwenye maamuzi ya hii kesi ya hawa waungwana aliwaambia kina Jane ya kwamba amewaleta katika hili eneo kwa sababu wanashtakiwa kwa kosa la mauaji. Wakiwa bado wanajiuliza ni mauaji ya aina gani, bwana, mtaalamu wetu Venable akaendelea kuambia ya kwamba ni mauaji ambao mwenzenu Adamu aliyoweza kuyafanya katikati ya ule msitu kwa kuweza kumuua mmoja kati ya mtu ambaye anatoka kwenye jamii yao, mtu yule ambaye alikuwa amevalia zile maski za ajabu. Lakini bibie Jane alipoambiwa athibitishe swala hili, bwana, aliweza kukataa na kusema ya kwamba Adamu hakuhusika kwenye hayo mauaji. Venable baada ya kuweza kusikia hayo maneno kutoka kwa bibie Jane, bwana, aliweza kumuita Ruthi, mtoto yule asiyeongea ambaye aliweza kufika pale na kuthibitisha kwamba mtu aliyeweza kufanya yale mauaji alikuwa mtaalamu wetu Adamu. Hapo ndipo mtaalamu wetu Venable akatoa maamuzi na kusema ya kwamba kutokana na kosa ambalo Adamu alikuwa amelifanya, hivyo hapa anahukumiwa kifo, lakini Jane, Darius pamoja na Louis wao wanahukumiwa kwenda kufungiwa katika chumba cha kiza kwa kosa la kuiongopea mahakama. Venable aliweza kuchukua gongo ambalo mtaalamu wetu Adamu aliweza kulitumia kufanya mauaji na kisha kumponda nalo kichwani. Bwana, hili tukio liliweza kumtisha sana mtaalamu wetu Louis. Hapa akawa anahitaji kutoroka, lakini hakuweza kufika mbali, kwani aliweza kukamatwa na kurudishwa kwenye ile mahakama, ambapo hapa Venable aliweza kuchukua kijiti cha moto na kuweza kumtoboa macho mtaalamu wetu Louis na kisha kumtupia kwenye chumba cha kiza. Bibie Jane alivyoona hili tukio, bwana, alianza kuomba msamaha na kumwambia mtaalamu wetu Venable ya kwamba endapo akiweza kuwaachia watakuwa msaada mkubwa sana kwenye jamii yao kutokana na utaalamu waliokuwa nao, lakini pia wao wapo tayari kuweza kujiunga kwenye hii community na kuwa raia wao. Huu utetezi wa bibie Jane ulimfanya mtaalamu wetu Venable kuweza kukubaliana naye na hivyo hapa akaweza kuwakaribisha rasmi kwenye hii jamii ya foundation. Lakini usiku mmoja bwana, bibie Jane aliweza kupelekwa kwenye chumba cha mtaalamu wetu Venable, na baada ya kuweza kufika mle, bibie Jennifer kwa kutumia urembo wake aliweza kumshawishi mtaalamu wetu Venable, naye mtaalamu wetu Venable akaanza kumega kisera kwa bibie Jennifer. Wiki kadhaa baada ya kuweza kupita, bwana, baba wa Jennifer aliyekuwa anajulikana kwa jina la Scott Shaw alifika katika mji huu mdogo wa Virginia na kuanza kumtafuta mtoto wake, na baada ya kuweza kuhangaika kwa siku kadhaa kumtafuta mtoto wake pasina mafanikio, yule mmiliki wa kike wa ile hoteli ambaye aliweza kuwaonya mwanzoni bibie Jennifer pamoja na wenzake alifika kwa mtaalamu wetu Scott na kumwambia kwamba ana uwezo wa kuweza kumsaidia ni sehemu gani ambapo ataweza kumpata bibie Jennifer, kwani yeye anatambua ya kwamba Jennifer pamoja na rafiki zake watakuwa wameelekea katika ule mlima ambao huwa haruhusiwi mtu yoyote kuelekea katika lile eneo. Huyu bibi alimchukua mtaalamu wetu Scott mpaka kwa mtaalamu mmoja ambaye alikuwa ni tracker. Scott baada ya kuweza kufikishwa kwa yule mtaalamu, bwana, aliweza kumpatia pesa za kutosha, na yule mwamba baada ya kuweza kuona kitita cha kutosha, yeye pamoja na mtoto wake wakamchukua mtaalamu wetu Scott na kuondoka naye kuelekea katika ule mlima. Safari yao haikuweza kufika mbali sana, kwani yule traka pamoja na mtoto wake bwana walipondwa na moja kati ya mtego na kupoteza maisha pale pale. Hapa ndipo mtaalamu wetu Scott akaamua kuianza safari yeye mwenyewe, na baada ya kuweza kuzunguka huu msitu kwa muda kidogo, alifanikiwa kuweza kufika kwenye kile kijiji ambacho walikuwa wanaishi watu wa Foundation. Lakini akiwa hapa bwana aliweza kuzimishwa, na baada ya kuweza kuamka alijikuta yupo amezungukwa na hawa raia, na akiwa anajaribu kuweza kujitetea kwa kutumia bunduki, bwana aliweza kupigwa mshale wa mkono. Scott akiwa pale chini bwana, bibie Jennifer aliweza kufika pale na mtaalamu wetu Venable. Kwa sasa bibie Jennifer alikuwa tayari ameshaolewa na mtaalamu wetu Venable. Hii iliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Scott, lakini Venable aliweza kutoa hukumu pale pale ya mtaalamu wetu Scott kuweza kufungiwa kwenye chumba cha kiza. Scott akiwa amefungiwa kwenye moja kati ya gereza la hawa waungwana, usiku wa jioni ile aliweza kufika bibie Jennifer na kumfungulia baba yake na kisha kuzianza harakati za kuondoka katika hili eneo. Lakini wakati ambao alikuwa anatoka aliweza kukutana na mpenzi wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Darius, ambaye kwa sasa alikuwa tayari ameshakuwa raia wa hawa jamaa waliokuwa wanajulikana kwa jina la Foundation. Bibie Jennifer aliweza kumshawishi mtaalamu wetu Darius aweze kuondoka hili eneo, lakini Darius aliweza kumwambia bibie Jennifer yeye aweze kuondoka, lakini yeye atabaki, kwani kwa sasa ameweza kutokea Kupenda sana haya mazingira ya hawa jamaa wanaojulikana kwa jina la Foundation. Jennifer baada ya kuweza kusikia yale maneno kutoka kwa Darius, yeye pamoja na baba yake akazianza safari, lakini mbele kidogo aliweza kukutana na yule mtoto Ruth asiyeongea ambaye aliweza kuwasaidia kuwaonyesha njia ya kuweza kupita ili waweze kutoroka kutoka kwenye hiki kijiji cha hawa jamaa wa Foundation. Na kipindi ambacho alikuwa njiani wakiondoka hili eneo bwana, ile njia aliyokuwa wameelekezwa na yule bibi Ruth, walifanikiwa kuweza kuona watu wengi ambao walikuwa wametobolewa macho na kuweza kuwekwa kwenye chumba hiki cha giza, na moja kati ya hao wafungwa alikuwepo mtaalamu wetu Louis. Bibi Jennifer baada ya kuweza kumuona mtaalamu wetu Louis yupo katika ile hali, bwana, aliweza kumuonea huruma sana, ndipo akaamua kuweza kutoa bunduki yake na kuweza kumaliza pale pale ili asiendelee kuteseka. Bwana, baada ya kuweza tu kutoka kwenye ile njia waliweza kukutana na bibie Edith, ambapo hapa bibie Jennifer alifanikiwa kumkalisha bibie Edith pamoja na wale wanga wengine waliokuwa wanaendelea kumfuatilia bibie Jennifer pamoja na mtaalamu wetu Scott. Mbio ziliendelea kwa mtaalamu wetu Jennifer pamoja na Scott za kutoroka kwenye huu mlima, lakini mbele kidogo alifanikiwa kuweza kukutana na mtaalamu wetu Neti akiwa pamoja na vijana wengine kutoka kwenye mji ule mdogo wa Virginia ambao alifanikiwa kuweza kumsaidia Jennifer pamoja na Scott. Na kipindi ambacho alikuwa anaondoka kwenye huu mlima bwana, Venable alikuwa anawaangalia kwa mbali sana huku akiwa amejawa na hasira. Miezi kadhaa baada ya kuweza kupita, bibie Jennifer pamoja na baba yake akiwa tayari wamesharudi kwenye miji yao na kuishi maisha yao ya kawaida. Bwana, siku moja bibie Jennifer baada ya kuweza kufika kwenye nyumba ya mama yake alifanikiwa kuweza kumkuta mtaalamu wetu Venable akipata chakula cha mchana pamoja na familia hii ya bibie Jennifer. Na Venable baada ya kuweza kumuona bibie Jennifer ambaye kwa sasa alikuwa na ujauzito wake, alimwambia kwamba anahitaji waweze kurudi naye katika ile foundation. Jennifer alikubali kuweza kuondoka na mtaalamu wetu Venable, lakini Levani ambaye alikuja nayo Venable pamoja na wale foundation wenzake, baada ya kuweza kupiga hatua kadhaa bwana, ilianza kupoteza direction na kisha kwenda kugonga kwenye gari moja ambalo lilikuwa limepaki kwa pembeni ya barabara. Na hapa ndipo tunamuona bibi Jennifer akitoka na kufanya mauaji kwa baadhi ya foundation ambayo alikuwa amebaki kutoka kwenye lile gari. Baada ya kuweza kumaliza foundation wote pamoja na mtaalamu wetu Venable, bibi Jennifer aliweza kumshika mkono bibi Ruth na kuianza safari ya kurudi katika mji wao. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu ya Wrong Turn, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.